Yes, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Ni wakati mwingine by the way. Young Africa wametua kibabe sana Malawi kwenda kuhakikisha kwamba lazima wanasherekea sherehe za kimataifa ama sherehe za taifa lao, sherehe za uhuru, sherehe pendwa kabisa ya kublessed kabisa katika hatua hapa na pale, na tutazungumza mengi sana kuhusu lazima kwa kile ambacho kimetrend na kime take over kwelikweli like never before katika mitandao ya kijamii. Young Africa wametoa kibabe kwa bashasha kwelikweli. Kabla sijakujuza, ngoja kwanza nikusalimu shabiki yangu, kwa sababu wewe umezidi sana kunipa furaha na umezidi sana kutia bidii kupitia Richsports. Imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza michezo ama kukuweka karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Mambo vipi? I hope uko poa kabisa na niko mie salama kabisa. Lakini pia kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ni mdau pekee wa kupata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ni mdau pekee wa kuzungumza michezo ama kukuwa karibu na michezo, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa bana, Young Africa kwenda kusherehekea sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki kipasavyo. Rais wa mabingwa wa kihistoria Young Africa naye atashiriki kipasavyo katika sherehe hizo. Rasmi taarifa ikufikie popote ulipo duniani. Wametia timu kibabe sana kwenda kufunga mji wa Malawi. Young Africa ni miongoni mwa timu ambazo ni wababe kwelikweli katika hatua hapa na pale, na kile ambacho wamekifanya kimekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, na maono ambao wameamini ni kuvuka mpaka boda. By the way, Young Africa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na status kubwa sana kwa kile ambacho wamekifanya, basi kimeteka kwelikweli. Lakini pia nikukumbushe kwamba katika ndani ya sherehe hizo watakichapa na Nyasa Big Bullets. Wameondoka na baadhi ya wachezaji wao ambao wataenda kuhakikisha kwamba wanatia bidii na watafanya kila liko ambao liko fresh na watatua na watatia timu katika hatua hapa na pale. Lakini pia sherehe hizo zitafanyika na makubwa yatazidi sana kujulikana, na nikwambie kwamba sherehe hizo zitafanyika siku ya kesho, na leo hii ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kesho ni tarehe 7 watakichapa kipasavyo. By the way, comment yako ni ipi? Pengine nacheka kwa upande wa comment shabiki yangu, na mimi nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich. By the way, check video mbele ilivyo, comment yako itazidi sana kunipa power zaidi. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa kupitia Richsports, share, like na comment, itazidi sana kuwa mjanja kila siku. Richsports tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu na michezo.
Kwanza kabisa tumepokea vizuri, ni vijana mwenzetu, ni kijana ambaye ni mpambanaji kabisa katika ligi. Lakini pia ni mtu wetu wa karibu, kwa hiyo sisi tunamkaribisha sana kama Wasafi Media, pia tunamkaribisha sana Zandaaani wananchi. Kuna changamoto nyingine kubwa zaidi ambapo ya huko ambako anapitia kubwa. Kwa yote kwa yote tunamwombea kila la heri akapate matokeo.
Dennis Nkane, wakati taarifa hii ya kwenda kucheza Malawi inakujia, wewe ulikuwa wapi na ulipokea vipi?
Kwanza kabisa ilikuwa Morogoro katika mechi ya vijana Dicksonjob, lakini pia tumepokea kwa furaha mwaliko huu, na tunaamini tunaenda kutimiza majukumu salama.
Unadhani huko unaenda kujifunza nini hasa au hii mechi inaenda kukupa nini?
Kikubwa ni mshikamano tu na upendo, kupata mwaliko sehemu kama hiyo. Naamini ni ujamaa kati ya nchi yetu ya Tanzania na Malawi, kwa hiyo naamini ni jambo zuri kwetu sisi.
Kabla ya msimu hujaisha ulikuwa kwenye injury. Dennis Nkane umerudi vipi? Tegemea utarudi kwenye ule ubora wako?
Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, kikubwa afya yangu iko vizuri, nahakikisha kwamba yale ambayo sijakuyafanyia kazi kwa msimu uliopita, basi kwa msimu huu nitaenda kuanza vizuri na kumaliza vizuri.
Hali ya ushindani kwenye nafasi ambayo unacheza wewe ukitazama na wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africa.
Ushindani ni mkubwa, ushindani mkubwa ukizingatia na timu yetu pia ina wachezaji wakubwa zaidi, kwa hiyo ushindani ni mkubwa, lakini mimi kama mchezaji jukumu langu kuhakikisha kwamba napambania nafasi yangu ili kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza na kutoa kile ambacho wananchi wanatamani kuona.
Nkane, asante sana na kila la heri.
Amina.